Ile kisi vipi? Tueleze, yani tueleze kwanza ile kisi vipi? Ilikuwaje yule mdada mpaka ukamkiss ukaona hii ni post moja kwa moja?
Kongo kuwa na mademu ni kawaida tu. Mimi na brand Kongo nitakuwa na mademu ni kawaida tu. Yeah.
Walikuwa wengi sana lakini mmoja ukaona nitakiss, nitapost. Vipi?
Yani demu nitokea kumpenda kutoka moyoni yani.
Aliingia moyoni kabisa.
Yeah, nimeingia moyoni. Tunajua yule ndo atakuwa ni mke wangu kama Mungu atapenda.
Hivi anaitwa nani?
Demu anaitwa Mary.
Mary. Vipi huku kote vipi umeona mabinti hawapo nini ukaona Mary Kongo ndo anafaa?
Bro, Kongo kuna wanawake wengi bro. Wanawake wengi. Kwa mtu akienda Kongo, Uvira, Ngalula, Lubichako, Nyange nini? Yeah, ukiingia Kongo kule, yani ukija kambini utatamani mwanamke tena. Maana ukija kuangalia Kongo bro, hapa kambini hakuna wanawake tena.
Hivi ni ngoma ipi ulichana ukaona ukumbi mzima watu wote kuna vibe kali sana hivi baada ya ile ngoma wewe kuchana hivi? Ngoma gani?
Yaani bro, mimi nitakwambia tu kweli, yani Kongo na brand, mimi tuna brand yani. Yaani kila ngoma nikichana watu walikuwa wamekubali na walikuwa kubali nikiwachania tenja pale, yani watoto wanakufa na dead nini, oh mama wangu, mama wangu, kawaida tu.
Bwana. Hivi baada ya stage unapotoka back to stage, ukitoka tu sawa kwenye stage ilikuwaje labda kitaa wanawake wanani wanani pale mlipokuwa labda mlikuwa mmepanga ilikuwaje pale?
Yaani nakwambia mimi kipindi tunaingia Kongo kwa Baraka kwenyewe. Pale kipindi tunashua kwa kuboti kuingia Baraka, yani pale Kubandru. Yani pale kwa mademu wengi, watu wengi kuja kutupokea. Na kipindi tunaenda perform show pale Mladeni kurudi. Yani watu walikuwa hawalali. Ilikuwa nakuwa ukiamka, ukishinda nini watu wanajaa tu kwenye upango. Mademu ndo yani hapo mademu songelee. Mademu.
Lakini inaonekana kama unawataka sana hivi mademu eti. Unapozungumzia gwiji, oh mama, hiyo jina la oh mama ni mademu au?
Mademu bro, Adamu na Eva unajua tena.
Bwana, labda tuende kabisa katika issue yenyewe kufanya show kule. Unajua kuna changamoto ambazo ziliweza kutokea, kuna mashabiki wengi walisema vitu vingi kwamba inakuwaje labda Kila Music muungane nao kwenda kwenye show nini, mambo yakawa mengi sana. Vipi labda unaweza kutusanukia ni kitu gani labda ambacho kiliweza kutokea mpaka mkachukua Kila Music kwenda nao?
Yani bro, yani kila yani hawajashoboka na hawajajileta wenyewe, lakini tuliamua tu twende nao maana ni familia moja. Unajua tena mtu na familia yake, baba akienda maeneo fulani inabidi aende tena mtoto wake wa kwanza, wa pili, mtoto wa mwisho, ili kwenda kumuonesha mtu kule mazingira yanaendeleaje.
Oh, Kila ni mtoto kwenu.
Twende kwa kifamilia, kila ni mtoto. Kifamilia kila ni mtoto. Lakini kwenye game kila
Familia vipi sijaelewa. Unaposema kifamilia Kila ni mtoto una maana gani? Anayeongoza Kila Music ni mdogo wako kifamilia au vipi? Tueleweshe si tuelewe.
yani meneja wa kila, meneja wa kwetu Bana Ponga kwa maeneo hapa kambini ni baba yetu. Maana ndo mtu ambaye alituleta. Ukija kuimagine ngoma ambayo tulikuwa tukitoa pale kote, yani kipindi 2020 na 2020 tulikuwa tukiimba na kila wote pamoja. Yani ambaye alikuwa management wetu ni baba yetu. Yani ndo mtu ambaye alicreate kundi ya kila na akacreate kundi yetu wao pamoja. Na tulivyoachana nao kidogo kuja utengano pale. Lakini mambo alikuwa tupoa tu, unajua familia itenganake. Lakini kila ni mtoto wetu tena ni ndugu yetu.
Oh mama, hivi kuna misha ambazo ziko kitasa hizi kwamba KD Mnyama amekuja kwenu. Ni kweli au sio kweli?
Yani najua hiyo kila yani KD Nyama bro. Yeah, KD Nyama tuache kuongelea mambo kwa kina, lakini matokeo hapo mbele tu kidogo tu hapo. Tukifunga mwaka, tukifungua mwaka mtajua wenyewe.
Utajua kama amekuja au vipi. Na watu wanasema kuwa akija yule pale atakuzima.
Yani
Yule pale akija, tuongee kwanza ukweli, akija na kuzima. Wewe hujui kama yule anachana. Si unaona ile ngoma Bilombe alivyochana pale. Wanakutata. Unaona yule pale akija na kuzima. Ongea ukweli.
Yani akija, tuonyeshe kwa mfano akija. Unajua kwa Bana Ponga tufanyi ile nani track ya kupimishana nani mkubwa nani mkubwa. Yaani tunafanya tu track ya kuelimisha nini mtu akubali ulimba nini. Na akija ikitokea amekuja, mambo atakuwa tu ni poa, atakuwa tunafanya ile ngoma eti akija ni shushe au mimi nimshushe, hapana, tunafanya tu ngoma tu ya kawaida kawaida, mambo yanaenda. Lakini anajua, najua wote tuko na uharaka wa kuchana, lakini hatupo kwenye ile haraka eti wa KD Nyama ndo hatari, Dalton ndo hatari. Hapana, tupo vile.
Bwana, Tumesikia kwamba ujauzito wa Uba sasa hivi ni wa kwako. Uba sasa hivi sasa ni mjamzito. So zamani watu walikuwa wanaongea kwamba Uba ni mjamzito, lakini alikuwa hajachukua. Sasa hizi anao. Mtoto wa watu anatema mate sana. Mimi mwenyewe nimekutana na Uba majana jana hapa. Hata shule haendi tena. Ndio ni vipi watu wakasema kwamba ni wa Dalton Gwiji. Tuambie basi ukweli, vipi ukoje huko kuhusiana na hiyo issue?
Unajua bro, kutema mate ni kawaida kwa mwanadamu. Mimi hata mwenyewe natema mate nikitaka. Unajua hakuna mtu ambaye ashaenda kumpima Uba akagundua ati Uba ana mimba. Na kitu mimba kwa mwanamke ni kawaida. Lakini kuja kuongea ati mimba ni ya kwangu mimi itakuwa nimedanganya. Ila tutapata tu kweli mbele yake, lakini kwa upande wangu mimi naamini Uba ana mimba.
Mwenyewe kasema hivi, nataka sasa kuzaa. Ndio alisema Uba mwenyewe, nataka sasa kuzaa. Unaona eh? Lakini nitaka kumuuliza kwamba Gwiji vipi sasa kuhusiana na ile issue na Gwiji nini, alishaga tu zamani. Nitaka kumuuliza kitu kama hicho. Nikaona ngoja ni break. So niambie ukweli bwana.
Anataka lakini hajawa. Yaani anataka. Unajua mtu kuwa na mtoto ni kuamua ya mtu. Hata mimi nikitaka niwe na mtoto hapa nitataka tu nakuwa na mtoto, maana demu ni wengi kibao kambini.
Nilisikia una mke.
Hamna mimi yani mimi na mtoto hapana mke.
Mimi niliambiwa kwamba Oma ama ana mke, ndio niliambiwa.
Mke ni yule ambaye unaishi naye ndani, unakaa naye na nini, lakini mimi na mtoto.
Wewe una mzazi mwenzako eti?
Yani huo ndio ukweli. Yupo Marekani lakini.
Yuko wapi?
Yupo Marekani.
Vipi sasa ameona ulikisi na dem fulani?
Hiyo ni kawaida yangu. Unajua tena mke ni yule ambaye unaishi naye ndani. Lakini akiwa na mtoto huyo
Kawaida kawaida.
yani kawaida kawaida mtoto wangu tu, lakini yupo Marekani, yupo mbali. Mimi mwenyewe hapa natokeni tu. Lini nitaenda Marekani?
Watu walisema kuwa True Music siku hizi imezima sana, lakini wakasema pana, walikuwa Dar es Salaam kuandaa ngoma nyingi sana ambazo waliweza kuandaa, mpaka leo hamna hata ngoma moja ambayo tumeshaona. Vipi, labda kuna issue gani ambayo ipo kati True Music, kuna nini au ngoma ziliharibika studio?
Hamna, ngoma ipo, lakini unajua kundi yetu huwa ilikuwa kina nafifia au kina shuka kiwango. Maana watu tupo Kongo, tupo Dar. Lakini tulivyorudi huku brand ni ile ile bro. Yaani tulivyo toka kwenda Dar kwenda Kongo, watu walikuwa tukipigia mashabiki wako. Oh, mfanye nani harakati mrudi, maana ngoma hapa kambini, yani kiwango cha kambini kimeshuka. Nyimbo za kina Diamond na nani natawala Kempo. Tukaja kwa imagine hapa hata tufanye show haraka haraka, maana kulikuwa show nyingine watu wana perform nani? Perform Ngalula Lubichako kule perform, lakini hatukuperform, tufaa tufanye haraka tuje huku tuje tuamshe Kempo, maana tuliacha huku waimbaji wengi Kempo, kuna kina waimbaji wengi tu.
Nani wa nani?
Waimbaji wengi tu wambaki huku, watu ambao wana majina.
Bino ushaisikia?
Ngoma gani?
Inaitwa Bino. Unasikia ngoma?
Hamna. Lakini
Funga mwaka, ni funga mwaka hii hapa hapa sasa hivi ni funga mwaka hapa.
funga mwaka kundi gani?
Inaitwa Bino. Kama ushaingia YouTube pale kwenye Tiger Music to Grand Music, kuna ngoma moja inaitwa Bino. Ile ngoma ni hatari. Wamepiga, wamechanganya ngoma nini kila kitu mle. Ngoma kabisa iko fresh imekaa. Hujaisikia?
Haijakaa, yani haijakaa. Una yani wale wa mashabiki wengi walikuwa wakingojea wanaponga watakiwa kufanya nini hapa. Na kuna ngoma tunaandaa ni ngoma funga mwaka, ndio itafunga mwaka kweli. Na hapa tuliacha waimbaji hapa kambini, lakini nikawa tuliacha tu matope tu hapa. Yaani kutoka kwenda Kongo mvua ikawa inanyesha matope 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 matope, tukaja tu matope topolo tu. Najua hata ngoma ambayo aliimbia kina waliimbia Abilo na nani ni matope tu bro. Hakuna ngoma ambayo imekaa pale na nini. Yaani watu ngoja tu wanaponga kija watafanya nini ili ngoma ile game iende mbele. Lakini tunaandaa.
Waliimbia Bilo walimba nini?
Mimi kwa upande wangu mimi tu ni matope, maana kwa ambacho alifanya pale. Unajua ngoma ambayo mmeimba kweli mjikutana kama vile mjikutana kina Piboy kina nani kina nani, afai toke ngoma kweli. Lakini ukija kuimagine bro, ngoma imetembea tu kuvijiji utaisha O 3 G 1 K 1 K 1, yani ngoma iko pale pale tu, haitembei haifiki hata Kongo, haifiki wapi. Yani ngoma pale pale tu. Lakini na imani tu bana ponga tungekuwepo kule, hata mmoja tu angekuwepo mule. Ngoma ingeenda hata Kenya, Kongo, wapi ingefika.